Baada ya kutembea katika mji wa Taveta, nilipata fursa ya kuongea ana kwa ana na kina mama waliokuwa wakiendelea na biashara zao katika soko la Taveta. Japo wengi wanabidii ya kufanya kazi, wamenisimulia hofu walionayo kuhusu maradhi ya korona.
Wengi, unajua wanaume wengi wana madharau, wengi hawavai barakoa. Wanaume wengi utawakuta wameweka barakoa zao huku chini, lakini wamama tunauoga kwa sababu sisi wamama ndo tuna majukumu.
Hata hivyo, hofu yao kubwa ni madai kuwa wanaume wengi hawatilii maanane umuhimu wa kujikinga na korona.
Tumejaribu kuelimisha na wengine hawaelewi. Unajaribu kuongea na mtu anakuambia kama ni corona ili afe na corona, ili afe na shida lakini si afe na corona. Hawaeleweki yani. Kwa nyumba wengi wao wanatii, lakini wenye wako nje hawatii.
Zaidi ya hayo, kina mama wamedai kuwa wanaume wengine wanadai hakuna korona, wataamini iwapo wataona aliyeambukizwa.
Maana wanaume ndio baadhi yao wengi wanaandamana wakiwa wengi na wanapuuza hii ugonjwa wa corona, hawaelewi kama corona ni ugonjwa mbaya, kwa sababu wengine wanasema wajiona mtu akiwa na corona vile anakaa. Hiyo ndio imeleta changamoto nyingi sana Taveta.
Katika pitapita zangu nilikumbana na wanaume pia wanakanusha madai hayo.
Hapana, korona inashika kila mtu. Korona tunaogopa korona. Hata wewe mwenyewe haiogopi na kuogopa pia, hata wewe unaweza kuwa una korona pia.
So tukianza kuangalia vile tunaona ni kama ni wanaume tena middle ages.
Takwimu za serikali zinaonyesha kwamba wanaume wengi ndio wamepatikana na korona kulingana na vipimo vilivyopimwa juzi, huku wanawake wakidai kwamba wanaume wengi hawajali maradhi ya korona. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Taveta katika mpaka wa Kenya na Tanzania, naitwa Joel Mburia.